Vijana, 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 vijana tayari kulitumikia taifa, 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 kulitumikia taifa Tanzania. Mwenyekiti Ndugu Godfrey Nyasinka, mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana, Rabia, mwenyekiti wa SHIVYAWATA Dar es Salaam, Mzee Mkude ambaye nafikiri ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa SHIVYAWATA, pamoja na brother wangu Godfrey Mngereza, katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Tanzania. Nashukuru sana kuwa na nyie kuwepo hapa. Wengine napenda sana washukuru taasisi zote ambazo zimekuja hapa kwa sababu ya kuweza kuwaunga mkono au kuitikia wito wa jumuiya hii ya vijana kutoka Shirikisho la Watu Wanaoishi na Ulemavu. Ni jambo jema sana ambao kwanza niwashukuru Shirikisho la Vyama vya Watu Wanaoishi na Ulemavu Tanzania. Yaani hawakuweza kuwa binafsi, pamoja na kwamba tuko hapa kwa ajili ya mambo mawili. Cha kwanza, tunazindua jumuiya ya vijana kwenye baraza, kwenye shirikisho. Lakini cha pili, wana mradi wa masuala ya vijana. Kwa hiyo kuna vitu viwili kwa wakati mmoja. Wamewakaribisha kwanza mjue wana jumuiya ya vijana, ambacho ni kitu kikubwa sana kwenye shirikisho, ambao sasa nyie ambao mnahusika na masuala ya vijana mtajua nini cha kufanya kwenye jumuiya hiyo. Lakini cha pili, wana mradi pia ambao na wao wanatekeleza. Na katika mradi wao ambao wanatekeleza, ina maana na nyie mna components vile vile za kutekeleza nao pamoja. Ukiangalia katika hotuba yao walikuwa wanaisema kuna changamoto nyingi ambazo wao kama wanaweza kuzifanya. Wana changamoto kama jumuiya, lakini wana changamoto kama mradi jinsi ya kutekeleza. Wasiwafiche wao, wasitaki kufanya, yani wawaibue na pia wawaeleze ni kwamba ni wao ni sehemu ya maisha na wanatakiwa kupata fursa kama hizi. Kwa hiyo kwa hii shirikisho kwamba niwashukuru sana kwa kuanzisha hii jumuiya. Tutakuwa pamoja kama serikali. Tumekuwa tumepata changamoto kubwa sana hasa kwenye swala la watu wanaoishi na ulemavu kuwapata hasa vijana. Kwa mfano kwenye mambo ya kunufaika katika halmashauri, kuna asilimia 2 ambayo imetengwa kwa ajili ya vijana wanaoishi na ulemavu. Kuwapata ni changamoto. Mkaribisha na ofisini, tukae tujue ni namna gani tunaweza kuwafikia vijana ambao wanaishi na changamoto ya ulemavu. Kingine ameongea dada Rabia kuhusiana na watu ambao wanaishi na ulemavu na hasa jumuiya kuwa wamoja. Nadhani ni kitu kikubwa kwa sababu shirikisho limebeba baadhi ya taasisi au vyama watu wanaoishi na ulemavu. Kuna wasiosikia, kuna watu labda wenye impairments. Kwa mfano ulemavu wote ni impairments, sababu wanasema hata si nimegundua leo hata mtu, hata mimi naweza nikawa ni mlemavu kama nikiwa raised nikashindwa kutekeleza majukumu yangu, tayari mimi ni mlemavu. Nadhani ni wakati mzuri sasa tukashirikiana kutumia hii umbrella ya shirikisho ili tuweze kutumia vizuri hii fursa iliyopatikana. Yaani kila chama cha watu wenye ulemavu, kwa mfano labda chama cha viziwi, watambue kwamba vijana wao wanatakiwa waje kwenye hii jumuiya ili waweze kupata vitu ambavyo wanahitaji kupata. Kwa mfano kuna benefit nyingi ambazo wanatakiwa wazipate kutokana na hizi taasisi tulizonazo. Kwa hiyo vijana ambao wana vipawa, kwa mfano baba watoto wale wanaweza kaibua vijana ambao wana vipawa, anaweza asiende shule lakini anajua sanaa, akawa mwimbaji mzuri. Kuna bendi zipo za walemavu, watu na ulemavu, kuna bendi iko Ubungo pale, kuna watu ambao hawaoni lakini wana bendi nzuri, wanaimba vizuri kabisa. Na alikuwa ananiambia brother yangu hapo Godfrey, yeye alishuhudia bendi ya watu ambao wana changamoto ya akili, lakini wana bendi wanaimba. Kwa hiyo kuna vipawa ambavyo tunaweza kuvipata kwa watu ambao wanaishi na ulemavu. Sio tu kwamba tunatakiwa tuwape pesa, no. Hawa bwana wamekuja na kitu kizuri, hawataki kupewa pesa, wao wameamua kuingia kwenye miradi ili waweze kupambana na changamoto za vijana. Nawashukuru sana Voice kwa kuweza kutambua na kuweza kuwafadhili, kuwasaidia kwa kuanzisha hii kitu ambayo wanaenda kufanya. Basi na watu wengine ambao tumekuja hapa tunahusika na mambo ya vijana, hebu tuangalie sehemu gani kwa kushirikiana na hii jumuiya ya vijana Tunaweza vipi kuwasaidia kwenye sehemu ambazo wana uhitaji. Tusilale pia jumuiya, mwenyekiti, najua naona uko vizuri pamoja na uongozi wako, hebu changamkie hizi fursa, tukutane na hao watu, ikiwezekana karibuni ofisini tuweze kukaa pamoja. Mimi natoa mikopo kwa vijana, mimi nafanya kitu gani, ili tuweze kujua namna gani tunaweza kuwanufaisha wa vijana wa Dar es Salaam, kwa sababu kuna wakati mwingine wanachanganyikiwa, akienda huko anakutana na hiki, akienda huko anakutana na hiki, hajui atoke wapi aangukie wapi. Nishaona. Kwa kama tukiweza kufanya coordination meeting, tukakaa tukawaita watu wote na mkuu wa mkoa aliyepo sasa hivi hata aliyepita yuko sawa sawa. Yaani kama tukiweka vizuri tutamuita yeye aje ili tuweze kuongea ni jinsi gani ya kuweza kuwasaidia vijana wa Dar es Salaam. Tusiwape maneno. Yaani tuwape vitu ambavyo wanaweza wakitoka kweli leo wanaenda kukutana navyo. Naomba kuwashukuru sana, Mungu awabariki, wiki njema.